Hello, karibu tena siku ya leo, ni kwa mara nyingine tena tukijulishana mawili matatu. Leo ningependa kuzungumzia mahusiano kwa ujumla. Mahusiano hayo nitalenga zaidi kwa wapenzi, kati ya boyfriend na girlfriend. Ulishawahi kujiuliza tunapaswa kuiangalia mambo mangapi au kuviangalia vitu gani kwenye mahusiano kati yako wewe na mtu kabla hamjaingia kwenye hayo mahusiano? Je, ni mambo mangapi ambayo sisi kati ya wewe mwenza ni mwanaume au ni mwanamke, ni yapi ambayo utapaswa kuyazingatia kabla hujaingia kwenye mahusiano hayo? Kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna vitu tunavipenda kwa hao wapenzi wetu. Unakuta unapenda anavyoongea, unapenda anavyokusikiliza, unapenda muonekano wake, unavutiwa na sauti yake, mwendo wake. Sasa kuna baadhi ya vijitabia ambavyo mtu huyo pia anavyo na wewe upendezi navyo. Sasa kabla hujaingia kwenye mahusiano, unakuta si watu wengi tunaamini kwamba tunaweza kumbadilisha huyu mtu akawa vile ambavyo sisi tunataraji au vile sisi ambavyo tungependa huyu mtu awe kama sisi. Sasa changamoto inakuja ni kwamba unaingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza kumbadilisha yule mtu, ukiamini ni kwamba ni vitu unahitaji uvibadili na vinakuumiza sana, kwa nini huyu mtu anavyo, lakini ana vitu vingi ambavyo wewe unavipenda. End of the day unajikuta unaumia kwenye mahusiano hayo kwa sababu ya zile tabia ambazo huyo mtu anazo. Kwa hiyo unaamini kwamba wewe unaumizwa kwa tabia za yule mtu, lakini yule mtu anajiona yupo normal kwa sababu ni mapungufu aliyoko naye yeye, na binafsi anachukulia kama mapungufu ya kawaida. Pengine hata haoni kama ni jambo ambalo linakuumiza, ila wewe unaona ni jambo ambalo linakuumiza. Sasa hii changamoto inakuja, wewe unakuwa kwenye disappointment nyingi sana ndani ya mahusiano hayo, ukiamini kwamba mtu ambaye upo naye hawi vile ambavyo wewe unataka au kwa njia ambayo wewe ungependa, na mwisho wa siku unakuwa unamlaumu sana mtu yule na kuamini mtu yule anakufanyia ubaya, ukisahau pia kwamba ama mapungufu hayakuja mbeleni, bali uliyaona na ulichagua kuwa na yule mtu ukiamini utambadilisha. Je, ni sawa kumbadilisha mpenzi ambao unampenda kabla hujaingia naye kwa mahusiano? Ni sawa? Au ni sawa kumbadilisha mpenzi unayempenda ukiwa umeingia naye kwenye mahusiano? Hilo ni swali ambalo nawaacha nalo siku ya leo. Alafu on next episode tutaendelea na hii mada.
Usiache kulike, kushare na kusubscribe video hii ili na wengine waweze kuitazama.